Watu tuweze kutushika mkono kama mashirika.
Kwingineko, mtazamaji, mashirika ya kupigania haki za wanyama kaunti ya Marsabit yamethibitisha kuwa uzoefu wa kuwalisha punda wa eneo hilo bangi umekomeshwa kabisa. Miaka michache iliyopita, wakazi wa mji wa Moyale na maeneo ya karibu walikuwa wakiwalisha punda wao bangi, wakiamini kwamba itawafanya wafanye kazi kwa bidii na kwa muda mrefu zaidi bila kuchoka. Lakini baada ya kampeni ya uhamasishaji iliyofanywa kwa kina katika kaunti ndogo ya Moyale, hulka hiyo sasa imesalia kuwa historia. Wakazi wa eneo hilo walikuwa wameiga tabia hiyo kutoka nchi jirani za Ethiopia na Somalia, ambapo iliaminika kwamba bangi huwafanya punda kustahimili kazi bila kupumzika kwa muda mrefu.
Where 5 confirmed cases were reported within the last 2 months. We vaccinated a number of donkeys against rabies, and we are also now doing this activity today in Moyale. We are expecting to do, more, we are doing this activity in 3 sites for today, Somare in Butia Ward, Moyale Livestock Market in Moyale Township Ward, and Arbor Dam in Elu Manyatta Ward. We are also expecting to extend these donkey outreach activities in areas of Bori, Kinisa, as well as areas of Kalaliwe and Funanyata. And this activity is supposed to run for 2 days.
Na pia tunafanya sensitization kwa community kwa sababu tunaelewa huu mnyama ambaye anaitwa punda ni muhimu sana, hasa hapa kwa community ya Moyale, na inasaidia sana kwa kuchota maji na kusafirisha watu na pia kusaidia kwa njia nyingi tena sana.
Hiyo nini wizi wa punda ilikuwa imepungua, lakini sasa ni kama hiyo factory tena imefunguliwa, naona zimeanza kurudi. Punda mingi hapa katika Manyatta Helu zimepotea sana, na iko brokers ambao wanafanya hiyo kazi ya kusafirisha, wananunua kutoka kwa wezi kwa bei rahisi, alafu wanapeleka sehemu za Nakuru.
Polisi katika kituo cha Nyanchwa, kaunti ya Kisii, wanawazuilia washukiwa sita.